Kuanzisha vijana hawa ambao wanajihusisha moja kwa moja kwenye suala zima la utunzaji wa mazingira. Lakini utunzaji wa mazingira wa hapa uliokuwepo sio kama wa kufagia. Hapa taka tunasema ni fursa tayari. Hapa taka kwetu sisi ni dhahabu. Taka haitupwi.
Taka hainuki.
Hapa tunasarifu taka. Hapa taka tunaitengeza kuwa bidhaa. Huo ndo uhifadhi wetu wa mazingira. Kwa mfano mdogo tunaweza ukaona bendera kule, usipate shida, zile ni chupa. Shona, maana yake chupa zile ukaona ni taka, kumbe tunazihitaji. Na chini pale hii huku kaangalia kuna vizibo pale, hizo hizo chupa. Hiyo namna gani ya kuonesha kuwa taka huku tunatumia kama fursa. Lakini tunaye kiongozi wetu, sitaki kuwa mwongeaji mimi hapa, ambaye ni Idi. Nitamkaribisha yeye, ataelezea kwa ufupi sana, lakini asibakishe kitu, kwa ufupi huo huo, lakini asibakishe kitu. Namna gani wanavyojihusisha na utengezaji, shughuli zao, pirika zao, wameanzaanzaje, wanapata wapi fursa, changamoto ndo muhimu nazo. Changamoto zetu zipi na tuna malengo.
Sokoni kwa ajili ya kuuza. Faida zipo nyingi ambazo kama tumezipata hapa kwenye hiki tunachokifanya. Fanya kwanza kumwezesha kijana mmoja mmoja kuweza kujikomboa yeye kama yeye manake. Kwa sababu kama mkaa manake ataweza kutengeza mkaa yeye na kwenda kutumia nyumbani. Tumeacha fursa hiyo manake unataka kuja kutengeza mkaa kwa ajili ya kwako ya kwenu kama mwanachama hapa, njoo utengeze ili manake uweze kusaidia nyumbani familia. Manake hiyo ni faida ya kwanza. Lakini ya pili tunauza na kile kidogo tunachokipata, kipato tunachokipata tunaweza kugawana kwa wanachama kupata pesa ya sabuni. Kwa sababu nje ya hivyo maana pia tunakushana taka zile. Kwa hiyo tukikushana taka zetu zile kwenda kutupa pesa ile na pesa hizi tukizichanganisha tunapata kwa kuwagaia vijana. Changamoto zipo nyingi. Hapo changamoto ndo kwao. Kwanza, jambo la kwanza, changamoto ni ukosefu wa eneo, eneo kuwa dogo. Kwa sababu ukiangalia taka, manake taka hatuwezi kutupa kitu. Sasa sisi tunakosa eneo kuweza kuweka hivyo vitu, hizo taka. Manake tukipata eneo la hata kama la kukodi, manake likiwa kubwa, manake tutauza maplastiki. Yale mapolo mnayoona yanauzwa, yanakushanywa, yanauzwa, chupa za plastiki, mna mabati mle, tutaweza kutengeza mbolea. Mbolea tunatengeza, lakini changamoto eneo, mpaka fika eneo kwa mabondeni, na kama kipindi cha mvua hiki manake huwezi kutengeza. Kwa sababu kule inafanya na ndio kuna maji, kwa maana hapa hatuwezi kutengeza eneo, changamoto kama hizo. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa kiukweli ni eneo. Tukipata eneo zuri basi tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi. Lakini kitu cha pili, changamoto kubwa chengine kinachotukabili kwa sasa, hamu yetu manake na tunu yetu tupate mashine ya kuzichakata hizi chupa kuwa rojo. Manake utakuwa unaweza kutengeza sijui mabomba yale, utakuwa unaweza kutengeza mabakuli, mabeseni. Manake hii ni changamoto kwetu kubwa sana manake. Kubwa kubwa kubwa. Kwa sababu juzi tumuita fundi aje angalia mashine yetu hapa, kama unaweza kuidesign manake iweze kufikia huko, lakini ikawa haiwezekani. Kama basi hamna shida, tukamwambia tuulize hizo za China, tunasubiri hilo jibu. Manake lengo letu ni nini? Manake kwa sasa hamu yetu manake tupate hiyo mashine. Tukiweza kupata hiyo mashine itakuwa manake tumetengeza ajira ya moja kwa moja kwa vijana. Na hilo ndio lengo letu. Si kijana tu akae hapa, manake kesho tunataka tumuone kijana akakaa hapa sasa, manake naye amepata ajira, na hiyo ndio miongoni mwa malengo ambayo kama tumejiwekea sisi hapa. Hatutaruhusu kumuona kijana anaondoka akiwa hajafikia malengo. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto yetu kubwa kwa sasa. Kwa hiyo katibu mtendaji na wadau wengine, manake kama kuna haja kufikiriwa hilo, kuwekeza hilo, basi ni jambo moja kubwa linawezekana. Manake linawezekana hilo jambo. Linawezekana. Tulijaribu kuomba kwa UNDP, lakini kwa sasa UNDP kidogo wameshatuanzisha maziwa manake kwa sasa. Maana hatutaki kuwataja. Tunawashukuru kwa sababu walitusaidia, lakini washatuanzisha maziwa kabisa. Sisi na wao tushamalizana manake. Sasa kulipobakia tujipike sisi wenyewe. Kwa hiyo hili tunaleta kwenu, kama kuna uwezekano basi katibu mtendaji na wadau wengine, basi tunaiomba hii mashine tukipatiwa, maanake itakuwa tumetengeza ajira kwa vijana wengi sana. Maanake wengine watatengeza, wengine watakuwa kauze, wengine watasambaza, maanake itakuwa ajira imepanuka.
Kwa hiyo kwa hayo machache niseme karibuni, karibu sana katibu mtendaji hapa pako, si mara ya kwanza kuja, ushakuja mara nyingi. Karibuni na wadau nyote mlokuja, karibuni sana. Mnakaribishwa Baraza la Vijana Shehia Pangawe. Lakini hayo ndo machache. Labda kama kuna maswali basi nipokee.
Nilipokuja mara mwanzo nikawapongeza na leo niendelee kuwapongeza tayari kwa kazi nzuri.
Asante.
Lakini la pili tumekuja kuangalia kwa sababu tuliomba ule mradi wa mazingira baraza la jiji.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona namna gani na nyinyi tuliwaita, kwa hiyo ndio maana tumekuja kutembelea.
Ndio.
Lakini la tatu, tulipokuja mara ya kwanza kulikuwa kuna changamoto ya umeme, na tukasema manake tunahitaji vifaa tupate umeme ambao mkubwa zaidi.
Ndio. Kubwa zaidi, ndio.
Kwa hiyo na tuliahidi kama baraza la vijana tunaweza tukawasaidia.
Ndio.
Kwa hiyo niseme ile changamoto insha Allah wiki ijayo tayari itakuwa tayari tushaenda kuitatua. Kwa hiyo mtapata ule umeme ambao mkubwa ambao kama mmesema mtaweza kuzalisha gunia zaidi ya uliniambia
Tunahitaji mkubwa. Tani tunazozalisha tani moja ndani ya masaa mawili tunaweza kuzalisha.
nda. Kwa hiyo mtazalisha zaidi. Kwa hiyo tunaenda kulitatua hiyo changamoto. Kwa hiyo unajua serikali process zake ni kubwa tofauti na yani, ingekuwa mfano kwenye NGO ingekuwa tushamaliza tangu kipindi kile ambapo tulipokuja, lakini kutokana na process, lakini naamini inshallah inawezekana tusifike wiki ijayo au ikafika wiki ijayo, lakini naahidi hata Ijumaa ijayo basi hili swala litakuwa tushaliweka sawa na umeme mtakuwa hapo mkubwa.
Ijayo. Ishakaa sawa.
Kwa hiyo na leo nimewasilishia changamoto nyingine hiyo ya mashine, kwa hiyo tutaona namna gani, lakini niwaambie tu mimi mwenyewe sasa hivi katika eneo ambalo nimevutika nalo ni eneo la mazingira tayari na mabadiliko ya tabia nchi.
Nashukuru. Sasa.
Kwa hiyo ni eneo ambalo nitalifanyia kazi vizuri. Nimeenda Pemba, nimeonana na watu wa Wete ambao wanafanya kama nyinyi, lakini nyie mko vizuri kwa sababu wao hata mashine hawana, maana wanafanya kwa mkono nani kiundao nini maanake, lakini hawana.
Kama hivi ndio.
Kwa hiyo nikaambia pia mjifunze kutoka kwenu. Kwa hiyo pia kama mtapata wale wa Wete mkawasiliana nao pia mkawapa zaidi ujuzi na wao mkawasaidia zaidi, lakini wao manake wako chini kulinganisha na nyinyi. Wao hata hawazalishi hata sijui polo tano wanakuambia hawawezi, lakini nyie manake mna nini. Kwa hiyo ni eneo ambalo kubwa, na sasa hivi eneo ambalo lina pesa ni eneo la mazingira na mabadiliko ya tabia nchi.
Mazingira.
Kwa mimi katika eneo ambalo sasa hivi nitalifanyia mkakati mkubwa kuhakikisha tunapata miradi mingi ni eneo la mazingira. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana kuona namna gani.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.